Hamuwezi kuongoza nchi namna hii, eti watoto wanavunjwa miguu ni kwa sababu ya siasa. Kama unataka uongozi, enda na mkono huu, ongea na wananchi polepole, zungumza na wananchi kwa upendo na polepole, badala ya kelele, badala ya vita. Tafadhali ninawaomba, sisi hatutaki shida na vurugu na mtu yeyote, because what is most important is stability of our country, peace for our people, ili tuendelee na kazi ya kujenga taifa letu la Kenya. Hatuwezi kujenga nchi kama watu wanapigana hapa, na ni ushenzi tu, ni siasa. Tunakusanya watu, nataka kuonyesha watu wewe uko na ubabe, eti unaonyesha watu, unabeba watu kutoka hapa na magari kwenda kupigana na watu wengine.
Amani. Na mimi ninaamini tukiwacha hawa ndugu zetu wa usalama, polisi na wale wengine, tukiwaachilia bila kuwasukuma kwa maneno ya siasa, wanaweza kufanya kazi nzuri, wanaweza kuweka amani na usalama na kuhakikisha kwamba kila mtu anaishi kwa usalama. So Inspector General aweze afanye kazi yake na DCI afanye kazi yake, na kila mtu ambaye anasimamia usalama ajue afanye kazi yake bila kusukumwa kwa msingi wa siasa, kwa sababu these police officers wanajua sheria, they're fine. Ni kusukumwa kila wakati, kupigiwa masimu na watu eti wao ndio wakubwa, unataka kuonyesha ubabe kwa kuua watu. Hiyo mambo tafadhali,